Hi, jina langu naitwa Kenan Meshaki. Leo nina kipindi kizuri sana cha sauti, nataka tufundishane. Samahani kidogo nilikuwa mdhaifu, ndio maana unasikia sauti haijakaa vizuri, lakini I believe in God everything will be alright. Hallelujah. Amen. I lift my voice to you. Oh, oh God. Oh God. Oh, God. Sawa. Anaposema spidi ni namna ya utamkaji wa maneno kwa haraka. Amen. Sawa? Amen. Yesu, nakupenda peke yako, sina mwingine. Mwokozi wangu peke yako Yesu. Sasa ukitaka kutengeneza spidi ambayo itakusaidia kufanya unachotaka, kama huna spidi hakuna namna unaweza ukawa mwimbaji mzuri, au hakuna namna unaweza ukafanikiwa kufanya unachotaka. Kuna vitu vingi sana vitakushinda. Hata ukiwa backup unaitikia. Kwa mfano, nisikia kwa mfano ile kuna nyimbo waliimba hawa watu, ile shangilia wanaimba ile shangili shangili, unaona pale kwa mfano kile kichopping kilichofanyika pale, kama sio mzuri wa spidi lazima uwakoseshe wenzio. Shangili Kwa mfano unaweza ukajaribu kufanya hivyo, utagundua kwamba kama huna mazoezi ya kujitengenezea spidi za mara kwa mara, hakuna namna unaweza ukafaulu kufanya hivyo. Bwana Yesu, ni mimi nakupenda, peke yako Yesu, Baba, Baba, Baba. Ya ufunzi ni freestyle tu nazifanya hapa kwa ajili ya kukufunza, sio wimbo. Manake ni spidi ambayo ninaiweka. Unaifanyaje sasa? Unaweza kufanya hivi labda a a a a a a a a, unafanya hivi sasa. A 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 a. Unavuta tu pumzi moja, alafu unafanya hizo a a a mara kadhaa mpaka pale utakapotamani kuvuta pumzi nyingine, lakini unahakikisha unajilazimisha, unaelewa? A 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 a, alafu unaunga alafu unajaribu either ni wimbo ama ni nini, unajaribu kufanya kitu sasa. Unasema hivi labda Bwana, kwa sababu hizo noti ziko tatu. Bwana, sawa, Bwana, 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 Bwana. Naongeza eh? Nimeongeza mbili, tatu, nne, tano. Bwana, Bwana, Bwana. Unaweza ukajaribu sasa kuimba. Wewe Yesu nakupenda, Bwana, peke yako sina mwingine, ni wewe Bwana, peke yako sina mwingine ila wewe Yesu. Eh, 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 eh. Sawa eh? Maanake ni samahani. Ni eh, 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 eh.
Kwa najaribu kuunga. Kwa mwanzoni unaweza ukaanza kwa kukopi. Unaweza ukakopi za watu tofauti tofauti. Unajaribu, hamna maajabu kweli kabisa. Inahitaji tu muda na kuipa tu iwe sehemu ya, unajua kuna mtu anasema sisi sina muda. Yaani miongoni mwa vile vitu vyako ambavyo vinakukosesha muda unaipa na hiyo. Ushaelewa? Nayo inakuwa ni miongoni mwa vitu vinakukosesha muda. Kwa hiyo unafanya sio mara moja, usitegemee kupata matokeo kesho. Lazima urudie mara kadhaa, mara kadhaa, mara kadhaa ukiwa na shauku kubwa ndipo kinatokea.
Amen. Hey, amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Jaribu hivyo. Sawa.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Sawa, nikasema tujaribu tu hiyo kidogo. Ya, lakini namwamini Mungu unazidi kukaa sawa, kuimarika, tutazidi kuendelea kujifunza zaidi. Ya, samani sauti kidogo inapata shida. Ni kwa sababu ya hiyo udhaifu kidogo nilikuwa nao, lakini namwamini Mungu itakaa sawa. Kwa mfano hapo manake kuna pichi zinashindikana na shauri ya hiyo shida, lakini ukipata shida kama hiyo unafanya tu, unapenda tu kunywa maji ya moto. Kwa mfano ukiwa labda kwenye mazingira sasa inawakutaga watu tu ambao wako kwenye mazingira ya nani ya baridi. Kwa hiyo usijali, kila kitu kitakaa sawa. Asante na ubarikiwe sana.